MC Pilipili. Anaitwa MC. Kuna pilipili aina mbili, kuna pilipili mbuzi na pilipili kichaa. Huyu ni kichaa, ni pilipili cha. Sasa hata wanasiasa wanakaribishana, bwana njoo hapa ongee mawili matatu, lakini yeye alikuwa anapita akisema
Anatengeneza account kidogo.
MC Pilipili, mwenda wazimu kaingiaje?
Mambo vipi? Hebu fanyeni hivi mikono. Lemutu si mgongo mwenzangu. Lembebezi. Lemutu si Instagram wewe. Paul Makonda, rais wa Kinondoni, mambo vipi? Jamani, wangapi wananifahamu wamewahi kuniona? Say hi. Wangapi ndio mara ya kwanza wanijui kabisa, ndio mara ya kwanza wananiona, wanifahamu? Habari njema ni kwamba hata mimi siwajui, ndio kwanza nawaona. Jamani, I'm very happy kuwaona wasichana wa IFM nawapenda kwa sababu ya confidence. Au sio? Hebu wasichana wenye confidence waseme I. Kuna mtoto mmoja wa IFM nimeona maeneo ya Mlimani City. Unajua nilikuwa nimemuona mtoto akasema mtoto huyu alivyo mzuri, mimi lazima nimfuate nimuelezee lililoko moyo. Mtoto nakwambia anaenda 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 zile nywele, oh my gosh. Basi nakwambia nikasema mimi for confidence mtoto namfuata. Unajua nilitambaa naye mtoto nikamgusa bega akageuka. Unajua ile confidence anayo, maneno yote yalipotea. Unajua unamwangalia mtoto unaanza hivi unaongeleaje mauaji ya albino? Lakini the other thing also I like kuhusiana na wasichana wa hapa, nimeangalia wasichana wazuri wazuri, wanikumbusha sekondari inaitwa Msalato Girls. Wangapi wamewahi kusikia Msalato Girls? Sasa wangapi wamesoma Msalato Girls? Sasa wasichana wa Msalato Girls walikujaga Dodoma Sekondari. Dodoma Sekondari tukawa tunacheza nao. Unajua ukitaka kujua msichana wa chuo ama msichana wa Msalato anaongea Kiingereza, ukiona mtu anasema akiwa anatafuta neno anasema ujue huyo Kiingereza yuko vizuri. Ukitaka kujua mtu wa Kiswahili Tandale na kwingineko, ukiona mtu anasema naniliu nani nanilie, ujue tayari. Hata mtoto anakuambia anacheza muziki na mtoto yuko unajua zile welcome form 1 na nini. Nimejipinda hapo ndio tumesha karirishwa zile definitions za physics. Sasa nilikuwa nimekariri ile neno matter. Nani anakumbuka neno matter lilikuwa nini? Maada. Acha na metal si metal. Matter. Nani anaweza kusema matter? What was matter? Nani anaweza kuniambia what is matter? Matter. Nani anakumbuka? Matter is anything which has and can occupy what? Sasa mtoto akaja. Unajua mimi nilikuwa sijui kama lile neno lina maana nyingine. Nilikuwa najua ni hiyo hiyo. Mtoto nakwambia tunacheza naye na mimi namuonyesha kwamba Kiingereza niko vizuri, I'm very good. Mtoto natiririka, si umeme ghafla katika pa. Mtoto akasema what is matter? Nikamwambia baby, matter is anything which has mass and can occupy space. MC Pilipili, thank you very much.
MC Pilipili ni moja kati ya makomedians wakubwa sana hapa East Africa.